Ni mdahalo ulioshamiri kwa muda baada ya Mahakama Kuu kutoa uamuzi uliomtawaza Rais Uhuru Kenyatta kuwa mshindi katika uchaguzi mkuu uliopita baada ya juhudi za kutaka aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka au kinara wa muungano wa CORD Raila Odinga kurejea bungeni ili kuendesha shughuli za upinzani. Sasa mahakama ya rufaa imetaja hatua hiyo kama kinyume na katiba. Majina ya wagombea urais na manaibu wao yanaweza tu kujumuisha katika orodha ya vyama vya kisiasa iwapo wamo kwenye makundi maalum ambayo yanajumuisha wanawake, walemavu, vijana, jamii za walio wachache na waliotengwa. Agizo hilo linafuatia kesi mbili zilizowasilishwa katika mahakama hiyo na tume tekelezi ya katiba CIC ikiwakilishwa na wakili Kethi Kilonzo na kesi iliyowasilishwa katika mahakama hiyo na vuguvugu la Friends of Raila, wote wakihoji kuwa nafasi za uteuzi zimetengewa makundi maalum kama vile wanawake, vijana na watu walio na changamoto za kimaumbile. Uamuzi huu wa mahakama ya rufaa unamaanisha kwamba aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka hawana nafasi tena ya kujipenyeza kwenye uongozi hadi uchaguzi mkuu ujao. Philip Murutu, Citizen Nipashe.